For those levels.
Tukisalia na elimu ni kwamba Wakenya wamehimizwa kuungana na kuunga mkono taasisi walizosoma kwa kutoa ushauri wa kitaaluma kwa wanafunzi pamoja na kuchangia miradi ya maendeleo kwa shule. Wakizungumza wakati wa programu ya mwongozo wa taaluma na ulezi iliyofanyika katika shule ya upili ya Nyahururu Boys, wanachama wa wanafunzi zamani walisema kuwa wanafunzi wa zamani wana nafasi muhimu katika kuandaa mustakabali wa wanafunzi kwa kuwapa mwongozo wa taaluma, ulezi na kusaidia kuboresha miundombinu ya kujifunzia. Wamebaini kuwa mkutano wa mara kwa mara kati ya wanafunzi na wa zamani na wanafunzi wa sasa imesaidia kushughulikia changamoto kama vile matumizi ya dawa za kulevya na migomo shuleni.
Shaped by your mindset. If
One boy for now who has a song.
The alumni have taken was very nice. The dormitories, our dormitories were pathetic. Apart from the general guidance and motivation from the alumni, the boys have also, some of the boys have been given assistance to complete their education. That is, they have been sponsored.
The issue of alumni visiting school is very important because one of the things it does, it gives these boys a voice. Boys will know that there is somebody, a bigger brother, who is coming to listen to me. And I have said, and I'll say it again, one of the reasons as why we have a lot of unrest in school is because boys feel they are not being heard.
The overall performance of the school, we have seen it has gone up. And year on year, we have seen boys improving in their choices of the careers they get. And we now have a number of those students who have been into various colleges and universities as a result of this.
We are today. So we saw it important to come back and also do the same to the young ones. We are happy because out of this program, we have seen so many students coming out very strong to become engineers, to become doctors, teachers, strong business people, and they are coming back also to give testimony.
Tukisonga mbele ni kwamba kaunti ya Mombasa imefungua kituo cha mafunzo na majaribio.